Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Yes, bwana, mambo ni mengi na muda ni mchache. Umetupia mzee hereni nini?
Kawaida bro, kawaida. Yeah.
Jina lako mama?
Mi wananiita Wamba.
Wewe ni Konde Boy.
Yeah, hey, ni Konde Boy, Konde Boy.
Konde Boy mwingine au?
Konde Boy mwingine. Yeah.
Unafanya muziki wa aina gani?
Mi nafanya Bongo Flava. Yeah, nafanya Bongo Flava ndo mziki ambao naamini kabisa kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, ambacho napambana usiku na mchana kwa ajili ya kutafuta riziki maskini ya Mungu, huku nikiamini kabisa kesho na kesho kutwa naweza nikawa mtu mkubwa, so Watanzania wakanisupport kwa namna moja ama nyingine kuona kipaji changu kinafika mbali sana. Yeah.
Ulianza kufanya muziki lini?
Mi bro nimeanza kufanya mziki toka 2012 nakumbuka. Yeah.
Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki zako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyoanza kufanya ngoma yangu ya kwanza mashabiki walipokea vizuri, so walipokea vizuri, nikajua kabisa kwamba okay, kumbe naweza nikafanya kitu na watu wakakipokea vizuri. Nikaona okay, sasa kwa sababu nimefanya kitu na watu wamekipokea, acha niendeleze kufanya vitu tofauti tofauti ili niweze kipaji changu kukikuza na kifike mbali sana. Yeah.
Tumeona vijana wengi ambao wanaingia kwenye game ya muziki, unakuta labda mlembo alimkataa. Jamaa anakuambia bwana, mimi tutakutana bwana kwenye muziki kwa sababu nitakuwa naonekana kwenye kioo. Umeingia kutafuta warembo ama umeingia rasmi kabisa kwenye muziki?
Mimi mziki huwa nafanya kipaji, ya unajua kipaji, mziki nafanya kipaji. Sifanyi eti kwa sababu eti nimeteswa na kitu fulani, ila najaribu sana kuingia kwenye hisia za watu. Yaani najaribu sana kuingia kwenye hisia za watu kwa sababu naamini kabisa ukiingia kwenye hisia za watu ndo unatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo mimi mziki nafanya, naona tu kabisa, yani mziki nafanya kwa sababu uko damuni. Ya hivyo yani.
Muziki uko kwenye damu.
Mziki uko kwenye damu ndo maana nafanya.
Wamakonde mnapenda muziki au sio?
Sio mziki tu, vitu vingi tofauti tofauti huwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tuna talent tofauti tofauti. Kwa hiyo sio mziki tu, kuna ambao wanapenda mpira, kuna ambao wanapenda kudance, unajua. Yeah, kwa hiyo hivyo tumejaliwa vipaji tofauti tofauti, yeah. Yeah.
Tuliona Harmonize wakati anaingia kwenye game, watu walikuwa wanamdharau hivi jamaa kama anakwenda, yani kama anapoteza muda hivi kwenye game. Comment hizo wewe unazipokea ama ni aje?
Changamoto kwenye mziki ni vitu ni nyingi sana kwa sababu especially sisi underground ambao tunaanza. Ya, changamoto ni nyingi sana kwa sababu kuna watu unakuta wanakupinga, yani wewe hawezi kukuelewa, yani hawezi hata uimbe vipi, yani hawawezi kukusupport. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu ambao wana support kipaji. So kama ukipata support ndogo kutoka kwa mtu fulani, hiyo hiyo support unajaribu kujivuta nayo mpaka unafika malengo. Yeah.
Tuliona mwanamuziki Harmonize Konde Boy alivyoondoka pale kwa Diamond sasa hivi na baadaye akafungua lebo yake ya Konde Gang. Watu wakaambia jamaa kama anafanya mashindano hivi na bosi wake Diamond Platnumz. Wewe kama Konde Boy mwingine, ndogo wake kabisa. Jamaa anafanya mashindano ama jamaa ni maneno tu ya mashabiki mitandaoni?
Ukiangalia ukiingia in deep sana unakuta kwamba wasanii au bifu la msanii fulani na msanii fulani huwa mashabiki ndo wanakuwa wana focus na zile bifu, ila wenyewe hawawezi wakawa wana focus na zile bifu. Ukiangalia ukorofi wa bifu la Diamond na Alikiba, ukiangalia ukijaribu kuingia in deep sana unaweza ukakuta mashabiki huwa ndo wanapambana sana au ndo wanalichochea sana bifu liwe bifu, unajua. Wanapambana sana bifu liwe bifu. Lakini ukiangalia in deep sana unakuta wenyewe wakikutana wanasalimiana, wana enjoy kawaida hivyo yani. Yeah.
Wewe wanaosema kwamba Harmonize anashindana na bosi wake kama wanazingua hivi au sio?
So kwamba wanazingua, lakini ni mashabiki huwa ndo wanaongeaga hizo itikadi. Lakini wenyewe ukimkuta kama una kumbukumbu mzuri au ni mtu ambaye unajaribu kumfuatilia brother Harmonize kwa namna moja ama nyingine, utakuta akiuliza swali kuhusu Diamond au akiuliza kuhusu kwa nini umetoka au una ugomvi fulani fulani fulani, yeye huwa anakanusha. Anaweza akakwambia mimi sina ugomvi na mtu yeyote, naishi vizuri kwenye maisha ya muziki, kidogo ambacho nakipata maskini ya Mungu najaribu kupambana kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha familia yangu inaenda vizuri.
Sasa wewe kama mdogo wake wa Harmonize unaionaje lebo ya Konde Gang?
Mimi kwanza namsupport kitu kimoja kwa sababu anajaribu kututoa wasanii ambao tuko katika hali ya chini kutufikisha katika level fulani. Yaani anajaribu sana wasanii ambao tuko hali ya chini, anajaribu kutusogeza juu. Kwa sababu kama Ibla Ibra ni rafiki yangu, yani rafiki yangu sana kiasi kwamba hata kama ukimuuliza kesho na kesho kutwa kwamba Wamba unamfahamu, anasema okay, namfahamu. Ni rafiki yangu sana sana sana, kwa sababu kama unakumbuka before kulikuwepo na show moja ya Harmonize alifanyaga Masasi, alisema kwamba atatafuta vipaji watu fulani fulani atawachukua. Ibra alitokaga Dar akaja Masasi. Alipofika Masasi mimi ndo akawa mtu wake wa karibu, kwa sababu pale Masasi mimi kidogo at least nalo jina fulani niko nalo. Kwa hiyo alipofika Ibra akajaribu kuwasiliana, so tukajaribu kuwasiliana na mimi, tukajaribu kubadilishana namba za simu pia. Hadi alipofika Dar, nakumbuka siku moja ilikuwa alikujaga pale Karume, kwa sababu mimi nafanya issue zangu pale Karume. Alikujaga siku moja tukakaaga pale kwenye machinga pale chini, mimi na Ibra tukaanza kuzungumza, mwanangu vipi maisha unayonaje? Akaniambia maisha kawaida, so tunajaribu kupambana. Akanielekeza kuwa anafanya movement za music Kigamboni, ilikuwa sijui sehemu gani. Akaniambia hivyo ndo napambana huko, nikamwambia fresh, lakini akawa anasema kwamba siku moja bro tufanye kitu, kwa sababu mimi na Ibra tunaheshimiana sana, ni mwanangu sana, tunaheshimiana. Nikamwambia okay, haina noma, tutafanya kitu, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutafanya kitu. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana wasiliana, baadaye tukapotezana. Tulivyopotezana nakumbuka tena akanicheki, alivyonicheki akaniambia ndugu yangu vipi, sema na mimi simu ilikuwa imepotea, ila nili new line. Nikaingia namba nyingine nikamuuliza, akaniambia mi Dogo Hai, muda huu anajiita Dogo Hai. Samahani lakini kama atakuwa nimemkosea, maana nimemrudisha jina lake la nyuma kabisa.
Zamani.
Zamani alikuwa anajiita Dogo Hai. Akaniambia mi Dogo Hai, nikamwambia bro niambie, safi kama kawa harakati safi. Umeona? Tukaanza kuwasiliana tena, tumewasiliana tena, tukaja tukapotezana tena, tulipotezana tena nimemsikia yupo Konde Gang. Ya, nikaona ni kitendo kizuri brother Harmonize kuangalia wasanii ambao wako katika hali ya chini, kutufanya ili tuwe juu, tusikike na watu tofauti tofauti, ili vipaji vyetu viweze kufika mbali na watu wa Tanzania watu support. Yeah. Yeah.
Bwana, tumezungumza mambo mengi sana. Kwa mfano lebo ya Diamond na lebo ya Konde Gang. Ni lebo ipi ambayo unaona inafanya vizuri?
Yani siwezi kujaji lebo ipi ambayo inafanya vizuri, kwa sababu maskini ya Mungu wote wanapambana, wanatafuta riziki, na naamini kabisa kwamba kila mtu anapofanya kitu kizuri huwa ndo anazidi kwenda juu. Kwa hiyo tunapofanya vitu vizuri ndo tunazidi kwenda juu. Yeah, hivyo.
Bwana, mpe neno moja Harmonize Konde Boy. Jeshi for everybody kama anavyojiita yeye, Tembo.
Mi kwanza kabisa namuomba asichoke, aendelee kusapoti vipaji, kwa sababu mtaani tuko watu wengi sana, tuko watoto wengi sana mtaani, alafu akiangalia pia ni kusini pia tuko watu wengi sana ambao tunafanya mziki. Kama mimi especially ni mdogo wake ambaye anafanya music sana sana, na najaribu kumtumia baadhi ya kazi au anaziona baadhi ya ujumbe, lakini sidhani kama anaziona. Lakini kama anaziona pia naomba anisupport, kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye yani ni mdogo fulani ambaye niko katika hali ya chini, so nimetoka katika familia ya kimaskini, najaribu kwa namna moja ama nyingine kukuza kipaji changu, nikiamini kabisa kwamba kesho na kesho kutwa kipaji changu kinaweza kikawa kikubwa na Watanzania wakanisupport pia. Yeah.
Bwana, one love mwanangu.
Yeah, nashukuru sana, shukrani sana.
Au kuna jipya hujamaliza mzee?
Pia kama watu tofauti tofauti ambao wanaweza wakanifuatilia Instagram natumia official Wamba. YouTube pia natumia Ramsey Wamba. Kuna kazi zangu tofauti tofauti najaribu kuzifanya huku nikiamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atajalia siku na mimi nitakuwa mtu mkubwa Tanzania, nitakuwa mtu mzima Bongo. Yeah.
One love mzee.
Shukrani sana.
Bwana, pamoja sana.
Bwana, mnaitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.